Michenzani Zanzibar Online TV inakupa habari mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, habari za michezo, habari za kisiasa, vile vile habari za mafunzo mbalimbali ya mashehe. Michenzani Zanzibar Online TV ni zaidi ya habari. Burudika, elimika kupitia Michenzani Online TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almushahidun alkiram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji wa Michenzani Online TV, kama ndo mara yako ya kwanza unafungua simu yako, basi hii kumbuka ni Michenzani Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo hii tumekusogezea mbele yako kipindi kinachoitwa Faraja Yako, kipindi ambacho kitaangazia masuala mbalimbali ambayo wanakutana nayo wanadamu kama vile changamoto za maradhi, kazi na vitu mbalimbali vinavyohusu maisha ya mwanadamu. Na leo hii tutakuwa tuna mgeni katika ofisi zetu za Michenzani Online TV, Sheikh Dr. Sabasib El-Kubra, ambaye atatueleza mambo mbalimbali yanayohusu tiba ya mwanadamu. Ndio maana kipindi hichi tukaita Faraja Yako, yani inakuja kumfariji yule ambaye ameshakata tamaa ya maisha, maradhi mbalimbali ameumwa. Basi leo hii tunakuja kumfariji, na pembeni yako nipo na Sheikh Sabasib El-Kubra. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sayyid.
Habari za wakati huu?
Njema sana akhi.
Leo karibu katika ofisi zetu za Michenzani Online, na upo moja kwa moja hapa, watazamaji wanataka kujua wewe ni nani na kwa nini uko Michenzani Online TV
Awali yote mimi niseme kwamba nichukue nafasi ya kumsalimia mpenzi mtazamaji kama ilivyo ada, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na nimshukuru Allah kusema alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Akhi, ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwanza kwa kunikaribisha katika kipindi chako hichi kizuri kabisa, ambapo nimesikia wakati unatambulisha kwamba kinafahamika kama
yako.
Faraja Yako. Naam, ni hakika kwamba nipo hapa na nimepokea ualiko wako au mwaliko wako na niko tayari kushare nawe na watazamaji wetu katika kipindi chako hichi kizuri kabisa. Nimechagua kuja Michenzani Online TV kwa sababu nafahamu kwamba Michenzani miongoni mwa chaneli ambazo ziko vizuri sana na watangazaji makini kama nyinyi hapa, lakini pia taarifa zitakwenda vizuri kwa watu, watapata faida kemkem kupitia Michenzani. Ndio maana nikaamua kuja hapa Michenzani baada ya mwaliko wetu. Naam.
Sheikh, tunataka tu kwanza tutambue historia yako fupi, alafu tuingie kwenye kipengele chetu ambacho tumekikusudia.
Naam, historia yangu kifupi, mimi naitwa Sheikh Sabas Al-Kubra. Nimekuwa nikishughulika na vitu vingi sana, hususan masala ya taaluma, dini, lakini pia masala ya kidaktari kwa upande wa utatuzi wa shida za watu ambazo zimekuwa chronic, hasa masala mazima ya mitihani ya kishetani. Kuna watu wana matatizo ya mashetani, kuna watu na matatizo ya uchawi, kuna watu na matatizo mbalimbali ya kimaisha ambayo yanawasibu. Bila shaka ndio nimekuwa nikijikita hapo kuweza kuwafahamisha watu masala kama hayo kuwa yanawezekana utatuzi wake inshallah. Naam.
Leo hii tu tutazungumzia suala moja tu ambalo watazamaji na wananchi wamekuwa wakisumbuka nalo, ni kwamba watu wanakuwa na maradhi mbalimbali, maradhi ambayo yamekuwa yakionekana kwa macho ya kawaida kwamba ni maradhi ya hospitali, na ukienda hospitali mashine zinaonyesha kwamba kweli ya maradhi yapo, lakini nyuma ya pazia kuna mambo haya ya kishaitani, ya kishirikina. Kwanza inawezekana kwa hivyo.
Mi niseme kwanza, nimwambie mpenzi mtazamaji kwa mujibu wa swali lako hili, ni hakika wako watu wanasumbuliwa na maradhi ambayo kitaalamu tunaita lipsa. Na lipsa ni maradhi ambayo yanayochanganya, yani ni kitu ambacho lipsa ni kama kitu kimevaa ndani ya kitu, yani ni kama unavyoona watu Waswahili huwa wanasema kuna baadhi ya watu humpata amevaa ngozi ya kondoo, yani hali ya kuwa ni chui. Wanatumia mfano huu kuonyesha kwamba sura ya mbele inakuwa ni tofauti na sura ya ndani kilichokuwepo ndani. Kwa hivyo kuna watu wana matatizo, wana maradhi, wana mitihani ambayo inawasumbua. Kwa upande wa maradhi, wakienda hospitalini inaonekana kabisa kwamba maradhi kama ni maradhi ya kibiology, maradhi ambayo kimsingi yanawasumbua na wanafanyiwa vipimo, na wakati mwingine sasa wamegawanyika hawa watu kwenye sehemu mbili. Kuna ambao wanapimwa Vipimo havitoi majibu, yani havipati kuona kwamba mwili huo unasumbuliwa na nini. Yani unatoa majibu kwamba normale, yani mtu yuko normale, unasema ni halu tabiia, Waarabu wanasema ni halu atabiia, yani normale, na Wareno wanasema normale na wazungu wanasema normal, Kiingereza wanasema normal, si ndio? Lakini sasa inafika sehemu kwamba mashine inasema huyu mtu yuko normal, wakati reality ya huyu mtu anaumia, anaumwa, anahisi maradhi, lakini jawabu la mashine linasema yuko vizuri. Huyu ni aina moja ya mtu ambaye anakuwa amepigwa au ana mtihani ambao uko tofauti na hali ya kihospital. Huyu sasa yeye moja kwa moja anaweza akapata hisia zikamuonesha kwamba shida yangu mimi itakuwa sio ya hospitalini, kwa sababu mashine zimenikataa, yani MRI imekataa, X-ray imekataa, haitaki kabisa kuonesha kwamba ana kitu gani. Sasa huyu ni rahisi sana kujua. Lakini kuna mwingine sasa yeye MRI inamuona, X-ray inamuona kwamba anapimwa na anaonekana kabisa ana shida la ini, ana shida la moyo, ana shida ya figo, ana shida fulani. Kwa hiyo na mashine inatoa jibu, huyu ana shida la ini, huyu ana shida ya moyo, lakini kumbe ule moyo unaoonekana ni lipsa. Tayari resource ya kufanya hayo matatizo ni kitu kingine, ni nguvu nyingine ambayo tunaita ni sihri au chawi au mashaitani, lakini mashine imepewa nafasi ya kuona kile tatizo. Kwa hivyo mtu akashughulika na tatizo lile pale, akashughulika na vidonge, dawa na vitu vingine, mpaka kaambiwa mwingine operation, lakini kumbe tatizo haliondoki kwa sababu tayari kinacho control hiyo shida ni kitu kingine kiko pembeni. Sasa hii aina hii ni mbaya sana, kwa sababu ni aina ambayo inalimaza akili za watu. Yaani mtu anaona tu, midhali mashine imeniona ni figo, ni ini, ni kitu gani? Basi yeye anakuwa anaona tena mashine ishasema, hashughuliki na upande mwingine wala kufikiri kwamba kuna msaada mwingine angeweza akapata kwa shida yake ile. Medhali tu hospitali kaambiwa kitu fulani. Kwa hii ni mbaya sana. Afadhali hii ambayo mashine haikuoni, kwa sababu utajua tu mashine imenikataa, haijapata majibu rasmi, utakwenda sehemu nyingine. Lakini hii mashine inakubali, inakupa majibu, ina maana wewe unabweteka, kumbe unateketea katika hali kama hiyo. Naam.
Sasa umetutajia aina mbili. Sasa mtu atajijuaje kama liendo ana hili tatizo, atajijua vipi?
Naam, naweza nikatoa ufafanuzi mzuri mpenzi mtazamaji, kwa faida yako tu nikwambie ni kwamba kwanza nataka niseme kitu ambacho kitakuwa na majawabu ya swali lako ambalo umeniuliza mpenzi mtazamaji, mtangazaji wangu hapa. Umeniuliza kwamba mtu atajuaje kama yeye ana shida kama hizo. Miongoni mwa kitu kinaitwa dilala, dalili ambazo zitakufanya wewe ufahamu. Kwenye kanuni moja inasema kuna kitu kinaitwa adallu na kuna dilala na kuna madlulu alayhi.
Naam.
Dalu ni kijulishaji au mjulishaji, dalu. Alafu kuna dilala ni dalili, kuna madlul alayhi kinachojulishwa kupitia dalili hiyo. Ukienda kwenye upande wa fani za kisheria ni sawa na mtu aseme kuna hukumu, alafu kuna mahkumun fi na kuna mahkumun alayhi, alafu kuna hakim. Hizi ni katika fani za uchambuzi wake. Tunaposema mtu anajuaje, ziko dalili ambazo zinaweza kutoka moja kwa moja zikamfahamisha mtu kama shida yangu mimi itakuwa ina lipsa, sio tu upande wa hospitali. Tena nataka nikuzungumzie huyu mtu ambaye kapimwa kabisa na mashine imemuona kabisa. Huyu ndo nataka mimi nikae hapa nimzungumze kwanza. Mtu ambaye kapimwa na mashine ikatoa jawabu kwamba ana pressure.
Naam.
Kapimwa, mashine imetoa jawabu kwamba ana sukari. Kapimwa, mashine imesema ana shida ya figo, ina shida. Kapimwa kaambiwa ana vidonda vya tumbo. Yule yule ambaye ashapimwa na akaambiwa wewe una prostate, una tezi dume. Hawa watu hawa nataka niseme nao, wale ambao wana tezi dume isiyokuwa reality ile yenyewe, wale ambao wana pressure isiyokuwa yenyewe, Utajuaje? Unafahamu pale ambapo kipimo kishakuona na unaingia katika matibabu na unapewa matibabu hakika yanayotakiwa wewe uweze kurikava, uweze kukaa vizuri, upate matokeo ya unafuu katika kile ambacho kinakusumbua. Kwa bahati mbaya, pamoja na vile ambavyo unatumia matibabu, unapata wewe hali yako inabaki kuwa vile vile. Yani kama ni pressure inakusumbua, unampata mtu anahesabu miaka, anatibu pressure lakini haileti mabadiliko, anabaki kuwa ni yule yule tu. Pressure iko juu tu kama ni ya kupanda. Sisi kule Wareno wao wanasema atenção alta au atenção baixo. Temos tipos, dois tipos da atenção. Tunasema hivyo Wareno kwamba tuna aina mbili za atenção, baixo au alta. Alta ni ya kupanda, baixo ni ya kushuka. Ndio tunasema pressure, high blood pressure na kuna low blood pressure. Ipo ya kupanda na ipo ya kushuka. So kwa tunasema kwamba mtu ambaye amepimwa akaambiwa ana pressure, lakini kwa bahati mbaya pressure yake ikiwa inatokana na sababu hizi za lipsa kwamba sio ya kawaida, imetengenezwa, utatumia midawa utakunywa nje, utafanyiwa injection. Sio tunasema ni sindano, utachomwa injection, ndio injection hizo. Utatumia comprimido, comprimido ni vidonge, utatumia sana comprimido hizi, utakunywa dawa mbalimbali, utatumia sindano, lakini still bado utaona hali yako iko pale pale. Wewe lazima ujiulize, kutokubadilika kwa hali yako ni dilala, dalili inayokuashiria kwamba tatizo lako liko katika mfumo wa mukhalifatan lilada, sio katika hali ya kawaida. Kwa sababu na utajifunza ukihudhuria kliniki za watu wenye shida hiyo, wanatumia matibabu na wanapata nafuu. Unaona kabisa mtu kama anaendelea vizuri, lakini wewe hali yako inabaki iko vile vile kila siku. Pressure kama imepanda iko tu hapo juu imepanda, ikishuka ni kidogo inarudi pale pale. Hili ni jambo ambalo linatosha kuwa jilala ambayo inakujuza kwamba hali yako sio ya kawaida, inahitaji msaada wa ziada. Upate watu ambao wana uoni mzuri, wana taaluma nzuri, waweze kukusaidia. Huko mbele utaendelea kuyaweka wazi hizi misaada hii unaweza ukaipata vipi. Kwa pengine watu wengine wako nje ya nchi, wanaweza kujisaidiaje kwenye hali kama hiyo, au wanaweza wakasaidiwaje? Haya ni mambo ambayo tutaweka wazi katika masiku mengineyo pale ambapo kipindi kitakuwa kinaendelea, kama tukipata nafasi ya kuendelea kualikwa hapo inshallah taala. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza. Naam.
Kabla hatujaelekea mbele zaidi tukatoa ufafanuzi wa ipi tiba yake, kwanza unawashauri nini watu kama hawa?
Mtazamaji, mimi ni mshauri kitu kimoja. Moja, jambo la kwanza lazima tuamini. Kuna watu wamekuwa wabishi, hawataki kuamini kama uchawi upo na unaathiri.
Naam, kabisa.
Kuna watu wabishi hawataki kuamini kama kuna athari za watu wanaitwa mashetani.
Naam.
Sasa hawa ambao hawataki kuamini waendelee kutokuamini. Sidhani kama wao watakuwa ni wakweli zaidi ya Mungu. Sababu Mungu ndo kaumba uchawi.
Naam.
Yaani Mungu ndo kawaumba binadamu na mtihani wa uchawi Mungu anaujua kama upo, na mtume anajua kama upo. Nafahamu wenyewe kwamba wamewahi kuguswa na matatizo haya watu wakubwa, viumbe wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Viumbe wake kabisa wakubwa wameguswa na madhara haya. Musa akateswa na uchawi. Wachawi wa Firauni wamemtesa Musa sana. Hivi bado tu mtu hataki kujua kama kuna uchawi. Kwa ufahamu kwamba uchawi upo, na nikuache na faida kabla kwa swali ambalo mpenzi mtangazaji moja kwa moja ameweza kuniuliza, ana lengo la msingi sana kati yetu. Ni kwamba wako watu wanasumbuliwa na mashetani au wanasumbuliwa na uchawi, na uchawi huu umekuja moja kwa moja kwenda kuathiri kitu fulani. Mimi huwa nasema mchawi ni zaidi ya mwanasayansi, au uchawi una uwezo wa kuathiri katika mfumo wa teknolojia ile ile ambayo wewe unaifahamu. Mfano, leo tunahangaika sisi hapa, tupo katika dunia inashughulika na masala ya kuleta 5G katika masala ya kiinternet. 5G inaandaliwa kuja muda wote hivi karibuni. Lakini unavyoona teknolojia inakuwa na wachawi na wao wanakuza mfumo wa taaluma zao za kichawi. Na mimi nahisi inawezekana kwa uchawi Wao sasa hivi wanakwenda kutafuta 6G
Kabisa.
au 7G, wakati dunia sisi ndo tunahangaika na kutafuta 5G, wao washakuwa 7G huko na kwenda zao mbele, wako mbali zaidi.
5G. Yaani wao wako mbali zaidi.
Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu utajifunza kwamba zamani uchawi ulikuwa unafanyika, uchawi wa analog, ulikuwa uchawi ule wa kuchukuana nyayo za miguu. Yes, unajua vitu vya ajabu sana mpenzi mtangazaji. Yaani ilikuwa mtu anaviziana, yani tunaishi kwa kuviziana, uchawi ule wa kitoto wa kuviziana kwamba mtu kanyaga sehemu ndio mtu anachota mchanga anaenda kuroga. Unaona? Sasa inafika sehemu kwamba haya matendo yamepotea sana kwenye jamii. Malalamiko ya kuchukuana nyayo za miguu yamepungua mno kwenye jamii sasa hivi. Lakini yamepungua ndo hayapo tena, au ndo watu hawarogani hivyo? Ndo urogaji ndo umezidi. Lakini mbona hatuchukuani tena nyayo? Teknolojia imekuwa. Leo unavyoona wewe unataka kurogwa, mfano mtu anakutaka wewe, lakini anataka apate kimvuli chako na kuchukua nyayo za miguu. Maana kubwa ilikuwa anataka akupige aina ya uchawi ambao unaitwa sihrul athri. Kuna al-athri ni uchawi ambao unahusisha athari ya vitu vya mwili wako wewe, ndio nyayo za miguu, kimvuli chako, wengine nywele, nguo, naona kucha. Kuna uchawi ambao na wanasema ni ashadu nau taathir, uchawi ambao kuchukuliwa vitu katika mwili wako ni aina mbaya sana, inaathiri kwa asilimia kubwa sana.
Naam.
Kwa hivyo sasa, wachawi zamani walikuwa wanataka mpaka mtu achukue nyayo, eta mchanga yake ule alikanyaga pale, ndio wanatengenezwa mambo ya kizamani ya kitoto. Wakaja na aina zingine kwamba dunia imekwenda mbali, kwamba sasa hivi anataka akuroge wewe, anataka kimvuli chako, anataka nywele zako, anataka sijui nguo yako. Hashughuliki tena na masuala hayo. Sasa hivi anakwenda kwa smartphone. Nyie mnajua watu mpo WhatsApp, mna profile zenu mmeweka, watu wako Instagram wanapost, yes, mtu anapost nione, anajisafisha, niko hivi, niko hivi. Anapofanya haya mambo ni kwamba tayari una post Instagram, sijui huko mitandao mingine, TikTok, sijui huko TikTok na vinginevyo, sijui Twitter, na maeneo mengine ambapo kimsingi ni masala ya kimitandao. Wewe una post hivyo, yeye hashughuliki tena na mchanga. Mchanga wa nini tena shekhe? Yeye anaingia tu kule kwenye nani anataka nani? Anataka mkubwa sultani. Mkubwa sultani sipo, ana smartphone. Anaingia, akiingia pale anapata akaunti yako, anapata picha zako umepost. Anachokifanya ni kuichukua ile picha tap, anaenda kuiprint. Ana print ile picha, anakuwa yuko nayo. Basi ndio huyo hapa huyu. Ndio mwenyewe. Okay. Kwa anafanya yale mambo kama anahitaji nywele, ni kwamba kama madada hawa wakuta nywele ndio kuonyesha hivyo, ni kwamba nywele zake ziko wazi. Anachukua sehemu ya nywele, akichukua sehemu ya nywele katika picha ya kipointi, maana zile nywele zako, kwa sababu picha ni kimvuli halisi chako wewe mwili wako ulivyo. Kwa anachukua sehemu ya kichwa, nywele zako pale ashazipata. Kwa nini aje tena usiku kuangia apate shida siku kuchukua nywele zako? Kisha pata. Anahitaji kuchukua sehemu ya nguo yako, kwani si nguo umevaa bwana? Anachukua ile nguo yako, ni sehemu ya nguo. Anahitaji kuchukua sehemu ya nyayo, anachukua popote katika mwili wako anapotaka, anaweza kupachezea kupitia picha yako. Kwa hivyo dunia imeendelea sasa hivi, watu wanapiga kupitia mazingira. Ndio maana watu hawakamatani uchawi, si mtaani, si kachukua nyayo. Sasa hivi wanacheza na picha kimya kimya, mchawi ameendelea zaidi. Na nasema yani mwendo wa kimya kimya, watu warogana kimya kimya. Naam, akhi karibu.
Ana sayansi ya zaidi mchawi.
Naam.
Lakini nimkumbushe tu mtazamaji kwamba hii ni Michenzani Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila siku, kwa hiyo usikose kukifuatilia. Na hapa tunaye Sheikh Sabasib Kubra, tutakuwa tunaendelea naye kadri muda utakavyokuwa unaendelea. Sheikh, sasa tumejua, umetoa ushauri na tumeelewa nini ambacho kinaweza kuwasibu wanadamu kupitia kwamba watu, tukiangalia kwamba watu wamepoteza pesa nyingi sana, wamekuwa mpaka sasa wanakwenda wenyewe wanawaita wataalamu wale waganga wa tiba za asili, wanaita wataalamu. Kwa hiyo sasa labda sasa tushajua kinachomsibu mwanadamu, anaweza kukielewa labda nini kinamwathiri. Sasa labda sasa tiba yake ni nini?
Hapa kwenye swali lako hili ni swali la msingi sana. Unajua ashaenda mtu katibiwa sana, Ameona yeye mbona haponi. Kwa tunasema kwamba kuna watu wanakuwa wanatumia pesa nyingi sana kimatibabu, wanahangaika huko na kule, lakini yeye anakuta kwamba matibabu yake hayatoi mafanikio. Huyu mtu anatakiwa kuna mlango mwingine aufungue. Mlango mwingine maana yake achukue nafasi sasa kuweza kukutana na watu wenye maarifa, watu ambao wanaweza kumsaidia. Na kwa wale ambao wako mbali, nitaomba tu kwamba nifuatilie kwenye kipindi kijacho. Baada ya hichi kipindi ndo nitaanzia hapo kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo ya nini ambacho mtu afanye huko alipo, afanye mwenyewe.
Naam. Kiwa afanye kabisa.
Kama Mungu atamwezesha, tutamwelekeza aandae kitu gani na kitu gani na atumieje. Lakini ikiwa ataona mimi siwezi kuyafanya haya, basi kuna utaratibu ambao tuko nao, tunaweza tukamshughulikia. Anaweza akatumia namba za simu hizo hapo ambazo zinapita hapo, basi akapiga simu kwa WhatsApp akaeleza, na tukaweza namna gani tunamsaidia popote alipo katika nchi yote alipo. Kama ni dawa tunaweza tukamwagizia kupitia West, kama ni dua atafanyiwa mahala ambapo tulipo, lakini tutaelekeza yote, dawa tutaelekeza dua, ili akiweza kutumia dawa huko kwa alipo afanye mwenyewe ni bora zaidi, kwa sababu kullu muslim tabib, kila Muislamu daktari. Tutamuelekeza huko kwa alipo anza akafanya, na kama hawezi au akasema mimi nitafanya, lakini nataka na shehe pia naye anifanyie mwenyewe doktor, yeye atakuwa anajua zaidi, basi tutaandaa utaratibu huo wa kuweza kumwelekeza. Naomba tu niseme kwamba kipindi kijacho niwe tayari nimeandaa utaratibu huo wa kuweza kumfahamisha mpenzi mtazamaji ili aweze kufahamu.
Naam.
Isipokuwa cha msingi tu awe amefahamu kwamba haya mambo yapo hivyo. Kuna watu wanaumwa sukari na kwa ni sukari za kutengeneza. Na ushahidi wa tosha kabisa ni kwamba sababu za sukari katika masiku ya nyuma, miaka ya nyuma, tulikuwa tunajua kwamba sukari ilikuwa ni ugonjwa wa watu maalum, ugonjwa wa ma PDG, yani watu wenye kuwa na hali zao, watu wanene ambao mboga nyingi wanakula, yani kwenye chakula chao mboga 8, wanakula vyakula vingi vizuri, yani wanakuwa wastafu stafu wale wa serikali wamepiga hela zao, wako vizuri, ndio hao unakuta anaumwa maradhi ya sukari.
Naam. Wenye fedha zile. Naam kabisa. Na fursa nyingi. Ya sukari. Naam.
Lakini leo anaumwa sukari mtu yoyote maskini, anakula kwa shida, mwili wake wa kawaida mdogo tu, lakini wakati mwingine sababu za sukari labda amerithi.
Kabisa.
Unakuta kwenye familia hakuna historia ya mirathi ya sukari.
Ya mirathi ya sukari.
Sukari imetoka wapi? Umepigwa. Sukari hiyo umepigwa. Lakini wakati mwingine unapata mtu ana pressure ambayo kimsingi ukiangalia pressure pia ilikuwa ni ugonjwa wa watu fulani wenye mabonge, wenye mambo yao, wenye riziki zao, wenye mambo yao. Ndio kuna pressure. Unampata mtoto mdogo anaumwa pressure ya nini? Tayari ushapigwa wewe, umechezewa wewe. Lakini kuna mwingine tunazungumzia ugonjwa wa stroke wa kuparalyze. Ilikuwa ni ugonjwa wa mastaafu, watu ambao wamestaafu, watu wazima wazima walikuwa wanapigwa au wanapigana watu. Lakini sasa ukuta mtu mtoto mdogo maskini Mungu, kijana au binti au mtoto kabisa unampata ame stroke. Unashangaa ni stroke ya kupigana, hapo umepigwa jambo, maana yake umechezewa. Sasa hii inaashiri kwamba yako maradhi mengi ambayo tutazungumza hapo baadaye, na uchambuzi wake utakuja na suluhisho lake hapo hapo ulipo tutakuletea, ili kuona jinsi gani unaweza kupata msaada wa Mwenyezi Mungu. Bado haujachelewa, utasimama tena, utapona na utakuwa imara zaidi ulivyokuwa jana, kwa mujibu wa kipindi chetu cha Faraja Yako. Naam.
Shekhe, mimi ni kushukuru kwa kutenga muda wako kuja kuungana nasi hapa kwa ajili ya kuwafahamisha watazamaji wa Michezani Online TV kuhusu faraja yako.
Naam.
Kumbuka mtazamaji, nilikuwa naye Sheikh Sabasibul Kubra ambaye yeye ameweza kutujuza mambo mbalimbali yanayohusu afya ya mwanadamu. Usikose basi kukifuatilia kipindi hichi kila siku hapa hapa Michezani Online TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyote vitakavyokuwepo hapa. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu mbalimbali ili uweze kunufaika kwa faida yako ya hapa duniani na kesho akhera. Michezani TV Online ni zaidi ya habari. Tukutane basi katika kipindi kijacho cha Faraja Yako. Jina langu ni Mkubwa Sultan ambaye nimekuletea mwanzo hadi mwisho, na mgeni wangu hii leo alikuwa ni Sheikh Sabasibul Kubra. Sheikh, karibu sana.
Asante sana, shukran sana. Asante, barakallahu fik.
Kwa heri na tuonane siku nyingine.